Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tupo kwenye mapumziko ya kalenda ya FIFA ama FIFA break, ambapo kuna majukumu kwa timu za taifa mbalimbali. Na kwa sisi Simba Sports Club tunawapongeza wachezaji wetu ambao wamejumuishwa kwenye timu zao za taifa kutoka mataifa mbalimbali. Hapa Tanzania, Simba Sports Club imemtoa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, lakini vile vile tumemtoa Edwin Balua ambaye amejumuika timu ya taifa, pamoja naye Ali Salim, wote wamekwenda kuiwakilisha na kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Lakini Valente Nouma amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya Burkina Faso. Vile vile Musa Kamara Pinpin mlinda mlango, yeye amejumuishwa kikosi cha timu ya taifa ya Guinea, pamoja naye Steven Desse Mukwala, yeye kwenye timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo wale wote walioitwa kwenye timu zao za taifa wanataraji kuanza kuondoka kuanzia hii leo kuelekea kwenye majukumu ya mataifa yao. Lakini wakati hao sita wakiondoka, kikosi kinarejea kambini rasmi siku ya kesho, kwa maana ya tarehe 28, kujiandaa na mchezo wa kimataifa wa kirafiki ambao utapigwa tarehe 31 siku ya Jumamosi katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni KMC, ambao ni uwanja wetu wa nyumbani. Tunataraji kucheza na timu ya Al-Hilal ya Sudan, kila mmoja anafahamu maarufu timu ya Ibenge, ndio ambayo tutacheza nayo mechi ya kirafiki, na tayari Al-Hilal wameshawasili nchini Tanzania hii leo kuelekea katika mchezo huo. Wamewasili Tanzania wakiwa na msafara wa watu 34, kwa maana wachezaji, benchi la ufundi pamoja na maafisa ama viongozi wa timu. Kwa nini tunacheza mchezo dhidi ya Al-Hilal? Tunacheza mchezo huu kwa sababu kwanza tuna siku nyingi za kukaa bila shughuli yoyote ya kimpira na hatuwezi kufanya mazoezi kuanzia hii leo tarehe 27 kwenda mpaka tarehe 13, 14 ambako tunakwenda kucheza mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Al-Hilal, dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Kwa hiyo lazima tupate mchezo wa kirafiki, na sio tu mchezo wa kirafiki, ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa, kwa sababu mechi inayofuata baada ya hapa ni mechi ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kwa lazima tucheze mechi ya kimataifa ili kuwapa wachezaji wetu ladha ya kimataifa, kwa maana testi ya kimataifa. Lakini kama haitoshi, waanze kuzoea sasa ushindani wa kimataifa, na kama haitoshi, tuanze kujiandaa kulingana na level ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye. Ndio maana tunacheza mchezo huu ambao tunaamini Al Ahli ya Sudan itatupa, Al-Hilal ya Sudan itatupa kipimo sahihi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Na kwenye kipindi hiki cha dirisha kwa maana ya FIFA break, tutakuwa na michezo miwili, na mchezo ambao tayari taratibu zake zimeshakamilika na wapinzani wameshawasili ni hawa Al-Hilal ya Sudan. Mchezo mwingine utachezwa tarehe 7 ya mwezi wa 9. Tutakuja kuwaambia na mpinzani gani, lakini lengo vile vile na mchezo huo tupate timu ya kimataifa ili kuendelea kuiboresha zaidi timu yetu. Tumeondokewa na wachezaji 7 ambao wamekwenda kwenye timu zao za taifa. Maana yake ni kwamba wamebaki wachezaji 24 kwa ajili ya kuitumikia Simba, ukijumlisha na vijana wengine ambao watakuja kujoin kwenye timu kutoka timu za vijana. Maana yake tuna full squad ya kufanya mazoezi kwa pamoja na kucheza mechi kubwa ya kiushindani.
Kwa namna ambavyo umetoka kusema, mchezo utachezwa katika uwanja wetu wa nyumbani KMC Complex. Viingilio vitakuwa kiasi gani, pengine na categories zitakuwa vipi?
Mechi itakuwa ni saa 10 kamili jioni katika uwanja wa KMC uliopo Mwenge, uwanja ambao tumekuwa tukiutumia katika mechi zetu mbili za ligi kuu ya NBC, na ndio uwanja wetu wa nyumbani na ndio uwanja ambao tutachezea mechi yetu ya kirafiki. Viingilio katika mchezo huo ni shilingi 10,000 kwa mzunguko na shilingi 20,000 kwa VIP. Tumeweka viingilio hivyo kutokana na hadhi ya timu yetu na hadhi ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, na kumbuka hiyo ni international match. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba tumeweka viingilio sahihi kulingana na thamani ya bidhaa iliyopo sokoni kwa siku hiyo, na imani yetu ni kwamba wanasimba watatuunga mkono katika mchezo huo. Kwa nini ni muhimu wanasimba kutuunga mkono? Sababu ya kwanza, tunaendelea kuwapa moyo wachezaji wetu, lakini sababu ya pili ni kuanza kujiandaa sisi mashabiki kuelekea mechi zetu za kimataifa. Na niseme tu ya kwamba tungependa kuona mwitikio na kwa mkubwa kama ilivyokuwa katika mechi za ligi kuu, kwa sababu tunataka kuanza rasmi maandalizi kuelekea katika michuano ya kimataifa. Na hiki ndio kipindi ambacho mwanasimba huna sababu ya kukaa nyumbani, kwa sababu timu kwanza, uwanja uko sehemu rafiki, lakini pili, timu inakupa sababu ya kwenda uwanjani. Unapigwa mpira mkubwa, watu wanapata matokeo mazuri, lakini tupo kwenye mchakato wa kutengeneza timu. Tupo kwenye mchakato wa kujiandaa na mechi ya ligi tupo kwenye mchakato wa kujiandaa na kombe la shirikisho. Kwa hiyo lazima tujiandae wote kwa pamoja, mashabiki, viongozi, wachezaji, ili michuano ya kimataifa ikianza wote tuwe katika mstari mmoja wa kimafanikio.
Mashabiki wanauliza, Ateba taratibu zote za kufanya kazi zimeshakamilika na atakuwepo siku hiyo?
Ateba taratibu zake zimekamilika. Alikosa mchezo dhidi ya Fountain Gate. Kuna jambo moja tu ambalo halikukamilika, na sisi kama Simba tusingeweza kumtumia mchezaji ambaye jambo lake la kitaratibu halijakamilika. Kwa hiyo tukasema kwa maslahi ya kuwa salama tumwache Ateba apumzike. Lakini ninapozungumza nawe hivi sasa kila kitu kimeshakamilika na Ateba ataanza rasmi majukumu yake katika mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Al-Hilal ya Sudan.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.